Bariki ili kongamano lifanyike kwa amani na maelewano yanayostahiki, yanayohitajika. Lakini pili, nimeomba nafasi hii nilizungumze swala moja ambalo linakithiri siku hadi siku, kama kwamba ni utamaduni unaohitajika au uliozoeleka au kitu ambacho labda kama kwamba ni ada inahitajika ndani ya mkoa wa Kaskazini Pemba. Sijui tuizungumze kwa lugha gani swala la kulawiti watoto. Juzi tulikuwa tuna mkutano na katibu mkuu kiongozi pale, Injinia Zena, nikamwambia tunashukuru leo ya saba ndani ya mkoa wetu hatujapata kesi ya ulawiti. Akasema vipi? Nikamwambia ndiyo, leo ya saba tunamshukuru Mungu hatujapata kesi ya ulawiti. Jana usiku nimepigiwa simu, mtoto ambaye akili zake tahira amelawitiwa na kijana mtu mzima. Jana usiku napigiwa simu, nikamwambia yule kijana njoo kesho ofisini tuyatambue. Na hizi kesi zikifanyika 100, basi tunashuhudia hukumu kwa kesi moja au mbili, nyingine hatujui zinaendaje. Lakini kwa tathmini tuliofanya, kuna changamoto katika jamii. Kwa mfano kule Makangale kuna mwalimu wa Qur'an kamharibu mtoto, eti wazee wa yule mtoto wanampiga mtoto wao asimtaje kwa kuwa yule anaheshimika kwenye jamii. Kama anaheshimika, alimlawiteje mtoto wetu? Yeye kashindwa kujiheshimu, vipi nyinyi mnamheshimu? Kesi nyingi sana ziko namna hiyo, kwamba jamii zinamalizana zenyewe kwa wenyewe. Baada ya muda wale watoto aidha watachagua njia ile waendelee nayo kulawitiwa milele, au watakuwa vijana asilimia kubwa washafanyiwa jambo lile katika utu uzima, itakuja kuwasumbua sana kisaikolojia katika akili zao. Niseme kwamba wadhibiti wa jambo hili, wa dhambi hii, kwanza ni jamii yenyewe. Katika Uislamu hukumu ya mbakaji, anafungwa na farasi wawili, wanatekenywa, anachanika katikati. Islamic law. Huku sisemi ifanyike hivyo, lakini tutafute namna ya kulikomesha jambo hili, mtu asitamani tena. Tutafute namna ya kulikomesha jambo hili, mtu asitamani tena kufanya katika maisha yake. Na haliwezekani kama jamii haikuwa kitu kimoja. Tendo linafanyika kwenye jamii, linakuja polisi. Sasa polisi, utaona kesi zinakufa kufa, tunalaumu polisi, lakini polisi wao wenyewe sio wanaua kesi, sisi ndo tunakwenda kuziua. Sijui kweli au uongo hiyo? Kwa sababu polisi unakwenda unazungumza naye kwa lugha laini, anakusikiliza, pengine unatoa ahadi fulani, anatekeleza, kesi inakufa. Matokeo yake unaishi ndani na watoto wako sita, wote washalawitiwa. Sijui unajisikiaje mzazi. Sasa hili linahitaji nguvu ya pamoja, ushirikiano wa pamoja, tushirikiane tuitokomeze dhambi hii, ambapo sisi Kaskazini Pemba ni wa pili Zanzibar. Sisi ndio wa pili kwa matukio haya, na kesi zote zinauliwa na wanajamii wenyewe. Mzee anamuonea haya jirani, imamu kule Unguja Amani, kuna mzee Amani alikuwa akilawiti watoto ndani ya msikiti. Alifungwa mwanzo miaka 30 akaapili, sasa akafungwa kifungo cha maisha. Watoto 9 ndani ya msikiti anawalawiti, anawasomesha darasa, alafu anawalawiti msikitini chooni. Amani pale Unguja. Kwa hiyo mwenyekiti, hili nikasema ni jambo mimi binafsi, mimi kusikia mtoto wangu kalawitiwa, bora nisikie kafa. Sitakuwa na uhai wa kuishi, sitakuwa na raha ya kuishi. Sasa mwenyekiti, hili nikaomba nilizungumze ili tuhamasishane huko katika jamii, hizi kesi zinapotokea tushirikiane kujenga ushahidi, zende polisi, DPP, mahakamani, Zimalizike salama. Utasema mahakama wamemwachia mahakama. Hapana, mahakama kazi yao ni kutafsiri sheria. Ushahidi ukiwa legelege, hakimu afanye nini? Na hakuna kesi bila ushahidi, au sio? Kuna taratibu za uendeshaji wa makosa ya jinai, lazima kuwe na ushahidi maridhawa ndio hakimu achukue hatua kwa kesi iliyopelekwa.